Naitwa Miriam, mimi ni mama. Na mkiona mimi ni mtu ambaye nimezaliwa nikiwa kwa njia ya kipekee. Na jinsi ambavyo mnaniona nilizaliwa vile nilivyo. Na mimi ni mama, niko na mtoto. Najua kwa mtazamo wenyu mtashangaa sana, lakini ninatekeleza majukumu yangu kama kila mtu mwingine yeyote. Hakuna kitu ambacho sifanyi, huwa ninatumia miguu kufanya mambo yangu, kupika, kufua nguo, kubrush viatu na mambo mengine kila ambaye binadamu anafanya, huwa ninafanya kutumia miguu. Na nina furaha sana, huwa hiyo hainizuii kuishi kama mtu mwingine yeyote. Na kila siku ninapoamka, ninafanya kama mtu yeyote tu, naamka, siku yangu ninaanza vizuri, nafanya kila kitu venye inafaa. Ya, na ninashukuru jinsi nilivyo. Nashukuru sana. Na huwa ninaona kwamba kila jambo huwa na sababu yake. Hata vile nilivyo ni Mungu ndiye alipenda nikuwe hivyo. Kwa hivyo huwa silaumu, sijilaumu na huwa silaumu mtu yeyote na huwa sioni kama ni jambo mbaya, maana sisi wote tumeumbwa tofauti. Kukua katika hali ya kipekee ama kuzaliwa na ulemavu wa hali tofauti, huwa sio jambo rahisi, especially kuzaliwa, maana huwa ni kama kuna reactions ama huwa kuna watu ambao wanaona mambo ni tofauti sana. Kama vile mimi nilizaliwa nikiwa mtoto mdogo, ilikuwa ni jambo la kushtua sana. Lakini kitu ambao ilinisaidia hata nikikua ni ule upendo wa wazazi. Na pia watu ambao niliishi nao kunielewa. Hiyo ilinipa moyo sana na kuona mimi pia ni mtoto kama watoto wengine. Na pia vile ambavyo niliendelea kukua nikiwa shuleni, walimu walinielewa, wakapata jinsi ya kunisaidia nisome nikuwe kama watoto wengine, nikajifunza kuandika na mguu, nikajifunza kufanya kila jambo, na nikaona pia watoto wanataka sana nihusikane na wao. Kwa hivyo, hiyo ni mambo moja ile ambayo imenisaidia kukua hadi nifike mahali nilipo. Alafu pia sasa kukutana na watu ambao, kuna wale ndio wanaelewa kwamba watu ni tofauti, kuna wale pia hawaelewi, na pia nikakuja nikaelewa, hili ni jambo ambalo haiwezi rivasiwa, ni jambo ambalo likikuwa limekua. So wakati nilikuja kujielewa hiyo, na nikaweza kushirikiana na watu wa kila aina na watu pia kunipa moyo, nimepata counselors wameniguide, nimepata marafiki ambao wananipa moyo, ambao wananionyesha upendo kila siku. Hilo ni jambo ambalo limenisaidia pia kujipata mahali nilipo na pia kuweza kufanya mambo yangu vile ambavyo inafaa. Na pia mtoto wangu pia ananipa nguvu sana, maana huwa ananifanya napata nguvu na kuona pia mimi ni mama kama mtu mwingine. Kwa hivyo ninakuwa motivated, ninapata hamu ya kufanya mambo zaidi na zaidi. Na pia kujikubali, nimekuwa nimejikubali sana na pia kujipenda mimi mwenyewe. Na kuondokea mambo ambayo hayanipi moyo ama ambayo yananizuia kuendelea na maisha. Kwa hivyo kitu najua mtu ukijipenda, ujikubali na uone mambo katika ukuwe positive, usikuwe negative na maisha yako kulingana na vile ulivyo. Sisi wote tumeumbwa tofauti. Hata wale wako na viungo zote wameumbwa tofauti. Kila mtu ako na upungufu wake, kila mtu ako na nguvu zake. Kwa hivyo huwa ina depend wale watu, environment yenye unaishi na wale watu uko nao wanakuchukulia aje. So hiyo ndio mambo ambayo imenisaidia kufika mahali nilipo na pia inanipa nguvu kufanya mambo yangu ya kila siku na kuendelea na maisha kama mtu mwingine yeyote. Kila mtoto anapokuwa huwa ana matarajio tofauti na kila mtoto huwa ako na kitu ambacho angependa kufanya katika maisha. Mimi Kama sija, okay, sikusema hapo awali, lakini ningependa niseme, mimi ni mtoto ambaye nilisoma katika hali ya kukuwa sponsored mpaka nilipomaliza shule, na wale watu ambao walipendezwa na mimi na pia ujasiri wangu, wakajitolea kunipeleka shuleni, nikasoma. Na hiyo jambo huwa inanitia moyo sana, na pia imenifanya nimefika mahali nilipo, na ninashukuru kila mmoja ambaye alichangia sana katika maisha yangu. Na hiyo kusoma huwa imenisaidia kwa sababu ninaweza kujifanyia kazi kama mtu mwingine. So niliona mahali nilipokuwa hawakuona ati kwa sababu nimezaliwa bila mikono siwezi nikasoma ama siwezi fanya jambo lolote. Ninashukuru pia wazazi kwa sababu walinipeleka shule nikasoma, na ndio maana nimefika mahali nilipo. Na pia jambo lingine mimi hujivunia sana ni kuwa mzazi. Yaani hiyo kitu huwa inanipa nguvu kila siku na inanifanya nione kwamba mimi si tofauti na mtu mwingine yeyote. Maana inanipa nguvu hata kutoka kila siku kwenda kutafuta riziki, inanipa nguvu ya kufanya mambo ambayo kila mwanamke anafanya katika boma lake, ama inanifanya pia inanitia ile motisha ya kufanya jambo ama kufikiria zaidi vile ambavyo ningependa kuwa mtu bora zaidi, ama vile pia ningependa kusaidia wengine ambao wako na katika hali yangu ama hali sawia na yangu. Kwa hivyo, jambo la kukua nimehitimu katika jambo fulani ama career fulani imenisaidia sana, sana, sana. Na pia kukuja kukutana na maisha ambayo sasa huku nje nimekuwa mzazi, sasa lazima hapo nikuwe na nguvu zaidi zaidi. Hiyo pia ni jambo ambalo ninajivunianga sana sana. Na pia mimi hujivunia vile nilivyo. Mimi ni mtu wa kipekee ambao huwa ninajua hadi mambo ninatekeleza ni mambo ya kipekee ambao huwa ninapata watu wengi wananishangaa, we unawezaje kufanya hili, we unawezaje kufanya lile, na tunaona hauwezi hivi na hivi, ama tunaona hauwezi fanya bila mkono. Nawaambia kila kitu ni kujaribu na kila kitu ni kujiamini, ama inategemea, haijalishi ni muda gani utachukua, lakini bora umefanya lile jambo ambalo unafaa kufanya. Kama kawaida, enyewe mtu akiniangalia hivi, huwa naona kila mtu anashangaa sana sana. Naona mtu anashangaa, Miriam unafanyanga aje? Miriam unaishi namna gani? Kwa mfano naeza fanya jambo, hadi mimi mwenyewe najiuliza ni mimi nilifanya. Kama kwa mfano, vile watu huniuliza swali sana, mimi huwa ninaoga aje. Kwa sababu watu wanaamini kwamba mguu haiwezi fika kwa mgongo. Sasa hiyo ni jambo ambao watu wanashangaa sana, sana, sana. Wanashindwa, maana mwanamke ama mtu yoyote lazima kila siku aoge. We unaoganga aje? Nawaambia unaoga tu. Naoga venye mtu anaoga. Haijalishi nitachukua muda gani. Na pia watu hunishangaa labda shuleni huwa watu wanadhania mimi huwa nilikuwa naandikiwa. Lakini mimi nawaambia mimi huandika mimi mwenyewe. Na sometimes kuna watu hadi wananijaribu tu, hebu niandikie hapa, baadaye unasikia mtu anakuambia, he, kumbe uko na writing mzuri sana. Na ninafanya mzaha kwao, ninawaambia, hebu mseme tu niko na leg writing mzuri. Ndio at least waone pia kuna leg writing na kuna handwriting. Ndio nawaambia hebu compare muone hiyo leg writing na handwriting iko aje. So, mambo ni mengi kwa sababu mimi mwenyewe mambo yenye siwezi fanya, naeza sema nafanya 98% chenye kila mtu yeyote ambaye ako na mkono anaeza fanya. So, hiyo 2% ni ile tu nitahitaji usaidizi na watu wananishangaa, lakini kuna wale ambao wako motivated, kuna wale ambao wako inspired, kuna wale wanasemanga kama unaweza, mimi pia naweza zaidi. Huwa ninaona watu sana sana vijana ambao ni marafiki zangu, wakinikujia wanashangaa, wanatoka kwangu kama wako, yaani kama wewe uko hivi, na mimi ninafaa kukua zaidi kwa sababu mimi niko na kila kitu.
So unapata mpaka mtu anasema nitabadilisha mienendo yangu, nitabadilisha maisha yangu vile ambavyo nilikuwa nachukulia maisha, kwa sababu utapata mtu anapata maisha na njia ingine tofauti ama na picha ingine tofauti. So mambo ni mengi, nikianza kutaja mambo ambayo mimi hufanya na miguu hata watu watashangaa. Nikiambia mtu mimi naweza shona sweta na mtu avae atashtuka sana. Ama niambie mtu naweza brush viatu na mguu atashtuka. Ama ninaweza tumia sindano kushona nguo. So watu huwa wanashangaa, lakini haya ni mambo ambayo nimefunzwa mengine na mzazi, mengine mwenyewe nimejifunza, maana nguvu ambayo inafaa kuwa kwa mikono yote ilienda kwa miguu. So mimi naambianga mtu I operate from downwards to upwards. Yaani kutoka juu kwenda chini. So sio vice versa. So kila mtu kuna yale maisha ambayo anaishi unique kivyake. So watu huwa wanashangaa, lakini bado tunaendelea tu na maisha.
Unatumia kompyuta?
Ninatumia kompyuta, natumia kompyuta na type na kompyuta tena very fast. Hata mi pia huwa nashangaa kama ni mimi nimetype, lakini mambo yako hivyo tu. Kila mtu amepewa talanta tofauti, amepewa uwezo wake tofauti. Hata simu vile ambavyo nina operate, unapata mtu anashangaa. Saa ingine naweza kuwa nazungumza na mtu kumbe ameniangalia tu vile ambavyo ninafanya kwenye simu. Katika society ambayo tunaishi ama katika hii nchi yetu ya Kenya, nimejifunza mengi sana kupitia marafiki, jamii na pia watu ambao ninaishi nao kila siku ama mahali ambapo huwa ninaenda ama natembea ama watu ambao ninatangamana nao. Kila mtu ana mtazamo tofauti wakati inapokuja watu ambao wanaishi na ulemavu. Kuna mtu ambaye atashikwa na huruma zaidi, kuna mtu ambaye itampa nguvu, kuna mtu ambaye atakuja kutaka kupata ile experience. Ama kuna mtu ambaye anakuja karibu na yeye ndiye apate experience ya mtu ambaye anaishi na ulemavu. Kwa hivyo unapata watu asilimia kubwa ni wale watu ambao wanafikiria ulemavu ni kutojiweza. Na huwa ninaambia watu kweli ulemavu sio kutojiweza. Maana utapata tuko na lawyers ambao ni walemavu, tuko na engineers ambao ni walemavu, tuko na watu wa kila aina ambao wamehitimu vyeo tofauti tofauti. So inategemea na mtu vile ambavyo anavyochukulia ulemavu. Lakini huwa ninaambia watu waache kuchukulia ulemavu ni kama ugonjwa. Kuna watu wanaona ni kama ni mgonjwa. Hata kuna watu wanaitanga mtu, oh, kama mimi kwa basi, oh, achana na huyo ni mgonjwa usimguze. Ama unaona mtu hataki kukaa karibu na mimi. Unapata saa ingine hadi unaboeka kutembea na matatu. Saa ingine unapata mtu hata ukienda kununua kitu kwa duka anakataa kukuuzia tu kwa sababu ameona hali yenye uko ama anafikiria unaenda kuomba. Kwa hivyo hiyo mtazamo huwa ninaomba tu watu waondoe kwa akili yao. Wajue watu kama sisi ni watu wa kawaida, ni ile unaweza pata hata mtu ambaye tu amezaliwa sawa na viungo vyote. Inaweza fika siku upate hana mguu, ama hana mkono, ama hana macho, na unapata ameanza maisha sasa ya kuishi na ulemavu, maisha mapya. So huwa ninaambia watu ile ambavyo huwa tunahitaji tu ni support na upendo na kufanya tujihisi kama watu wengine. Ukiwa na hiyo unasikianga umekamilika. Wakati naona mwenzangu anakuja hapa, yale ambao siwezi kufanya, ile 2% anafanya ikuwe 100%. Hata mimi nikitembea nakuwa na ujasiri, niko hadi na sababu ya kusmile, niko na sababu yenye nitatabasamu kila siku, unapata hata sina mawazo, kwa sababu sina kitu ambao inanisumbua. Lakini ukipata watu labda wananihurumia, ama mtu hataki kuhusika na mimi, ama unapata mtu anajitenga, hiyo inanifanya nione ni kama ambaye niko katika dunia tofauti. So huwa ninahimiza watu waweze kuchukulia watu ambao wanaishi na ulemavu kama watu wengine, na pia waweze kuwapea ile support ile ambao wanahitaji, na watoe ile negativity side of it, ile ya kuwa ati mlemavu yani ni mtu ambaye ni wa kipekee. Mi hata naambia mtu nisipokuambia nisaidie mahali fulani, niwache tu nifanye peke yangu, maana Hiyo najua ni kitu ambao naweza, lakini yenye siwezi nitakwambia nisaidie hapa. Lakini si ile ati sasa unaogopa hata hutaki kukaribia mtu, hapana. Sisi ni watu kama watu wa kawaida sana. Mtu akiniangalia kwa kawaida atashangaa tu, ataona ni kama yenyewe hata hakuna kitu mimi naweza, hata kama ataona ni kama hata karibu wengine wanasemanga na unabebwa, unatumia wheelchair, ilhali mimi natembea, hakuna kitu yenye sifanyi. So mtazamo wa watu ningeomba ubadilike sana. Kuna kitu ambayo tunaita kwa kimombo rejection. Watu ambao wanaishi na ulemavu sana sana, ama watu ambao wamezaliwa na hali tofauti, tunawaita kwa kimombo able differently. Kila mtu ako able differently kivyake. Unapata tuna face rejection pande zote, all corners, right, left and center. Katika jamii tuko na rejection kivyake. Kazini unapata pia katika society, kwa marafiki unapata huwa wana associate ulemavu na kama jambo fulani. Either wewe wataweza sema mimi sitaki kushikwa na hiyo laana, ama mimi labda nikitembea na yeye nitapata mtoto mlemavu kama yeye. So huwa hiyo kitu inaniudhi sana nikikuja kujua kwamba hii ni jambo ambayo ni jambo ya kipekee. Unaweza pata hata labda ni mama alikuwa na tatizo, ama hata labda akameza dawa fulani ikadhuru mtoto, ama hata kama ama tu Mungu akaamua tu kuja duniani ukiwa hivi. Jambo lingine ni upande wa serikali yetu. Huwa ninaona jinsi ambavyo wanatazama walemavu huwa ni njia ni kama sisi tuko kwa kingdom ketu peke yetu. Badala yake watupe support. Badala yake mimi huwa naomba tupe support yenye mtu ataweza kujisimamia. Yaani hata kama huna kazi, hautaenda barabarani kuombaomba ama hutadepend kwa marafiki. Hiyo ni jambo sana tena inaniudhingi sana nikiona watu ambao wanaishi na ulemavu ama katika hali fulani mtu anahangaika kwa sababu pengine haezi enda shambani kulima, ama pengine unapata crutches ama hata kiatu chake ambacho kinamsaidia kutembea kimevunjika na hana uwezo wa kununua. Hilo huwa ni jambo ambalo huwa linanitatiza sana, linanisumbua moyo sana. Na pia unapata sasa hiyo nilisema katika kutengwa. Kutengwa huu tunatengwa sana. Lakini kutengwa in quotes iko na njia tofauti za kutengwa. Ama unapata mtu anachoka. Hapo sasa ndio kitu huwa ni kitu ambao huwa ni key sana katika hii safari yetu. Mtu unapata amechoka na wewe tu. Yaani kwa sababu anaona hii ni hali nitashindia hapo leo, kesho, kesho kutwa. Lazima nitume mtu niondolee hiyo sweta hapo juu, ama nichukulie kitu hapo juu, ama kila siku lazima niimbe ule wimbo. Huwa tunaambiwanga tu kuna wimbo ambao tunaimba kila siku. So unapata mtu anachoka tu, anajiondoa tu, anaenda zake. Ama anajiondoa tu, anaacha kukua karibu na wewe, ilhali labda unamuhitaji. So huwa hilo ni kero tu ama kitu ambayo inaudhi, inafanya mpaka unajihisi ni kama hata hutaki watu. So hayo ni mambo baadhi ya yale ambao kila mtu kuna jambo ambalo linamuudhi katika maisha, ama kuna jambo ambalo linafanya unasikia heri hata nikae peke yangu. So hiyo ni baadhi tu ya mambo mengi tu. Kwa wale watu ambao wanaishi na hali ya ulemavu, ama either walizaliwa nayo ama wameipata juu juu. Kitu ningependa kuambia, ulemavu si ugonjwa, ulemavu si kupungukiwa. Ulemavu ni kama vile mimi huiweka sawa na kujikwaa kidole. Ni kama kujikwaa tu kidole, ama upate labda umepata labda ka scar ama alama fulani. So vile ambavyo unachukulia hiyo kitu huo muda, hivyo ndio unafaa kujichukulia. Ile kitu ningewaambia, kitu ya kwanza ni ng'ang'ana sana mtu ajipende yeye mwenyewe. Juu ukijipenda, utapea pia wengine nafasi ya kukupenda. Ukijiweka open, utapea wengine pia nafasi ya kujihusisha na wewe, na pia kutaka sana pia kusoma kutoka kwako. Na pia kijambo lingine, mimi huambia watu ambao wanaishi na ulemavu, learn to speak Hakuna kitu ambacho kisichowezekana chini ya hili jua. Ongea, ongea tu, ongea kila mtu asikie. Ongea. Wacha mtu ajue Mama Baraka hajui kuanika nguo. Ndio hata mahali amelala hivi aseme, na leo kama alifua nani amemwanikia. Utaona tu amekuja, amekusaidia, ameanika. Learn to speak. Sema mimi ninajua kufanya kitu fulani. Nimesomea kompyuta ama mimi nimesoma career fulani. Ongea, nenda jipeleke wale out of 100% hakutakosa 1% ambaye atakusikiza. Si kila mtu ambaye ako na roho ngumu ama ambaye haezi taka uendelee ama ambaye anaona ni kama utaleta labda, okay, in quotes sana sana kama katika kuajiliwa wengi wanaonanga ni kama tunaleta hasara per se, ama unakuwa yani unakuwa kama liability. Like utaleta cost ingine katika labda ile institution, ile ofisi. Ongea, mwenye ataona aone sawa, mwenye atasikia nimpe opportunity na chance ni sawa. Hakutakosa mtu ambaye Mungu ataguza mmoja ambaye atapendezwa na mambo ambaye labda ataona kwako ama atajua unaweza fanya. So learn to speak, huwa nasema tu ongea, zungumza, jipende. Pia yani ongea na watu, kaa na watu, si vizuri pia nilikuja kujua, sio vizuri kukaa peke yako. Usipende sana kukaa peke yako maana hautajua mambo mengi ambayo unaweza kufanya huko nje ama utaweza kutana na mtu ambaye labda anaweza kusaidia kufika ama kupata jambo ambalo ungependa ama pia ndio ukuwe positive katika maisha. So hiyo ndio kitu ambayo ningesema na pia ndio tuweze kupata ile motisha ya kuishi kila siku ni vizuri kuhusika na watu wengine. Kama mimi upande wangu ndio niweze kuendelea na maisha yangu mimi mwenyewe. Jambo huwa najivunia sana nikiwa mama. By the way mimi naambianga wamama ambao wanaishi na ulemavu. Ukifikia wakati wa kuwa mzazi, kuwa mzazi. Inasaidianga sana sana. Inakupea nguvu zaidi, nguvu zaidi. Ukipata jambo ambalo una pia kitu unapenda kufanya, unafanya. Kama mimi ninapenda sana kuongea na watu, kushirikiana na watu, kuinspire watu, hiyo ndio mambo ninapenda sana. Pia kumotivate watu ambao wanajihisi ni kama wako na upungufu fulani ama wanaona kama maisha imefika mahali fulani. Kuna watu hadi naambianga, sasa huu ukiongea hivyo mimi naweza sema nini? Unapata mtu anaona enyewe ni ukweli kama Miriam unaweza na kila siku unaweza afford kusmile na mbona mimi nisijikaze katika maisha. So pia ujasiri ni kitu ya maana na kujikubali. Kama mimi nilijikubali tu na pia nikakuwa mjasiri kujiamini. Unajiamini kwamba si kila saa unapea ulemavu sababu ya kutoendelea na maisha ama ya kutofanya jambo fulani na pia uoga. Mtu kutoa uoga, usikuwe na uoga katika maisha, useme nilikuanga kitambo hivo. Ati watu wananiangalia aje, sasa nikipita, wataniona, nikifanya watakuona tu, kuna wale hiyo kukuona itawasaidia, kuna wale hiyo kukuona wataogopa pengine, na pia kuna wale ile kukuona mtu akipata jambo fulani atasema, ah, na niliona fulani mahali. Kwa hivyo, hiyo uoga ni vizuri mtu atoe hiyo uoga. Kama kitambo mimi singekaa bila sweta ndio sio mtu asijue ati sina mkono. Lakini in life nilikuja nikapata ile nguvu ya kuona kwamba kumbe ile uniqueness yangu ni yangu kivyangu. So huwa najua mimi I'm unique in life na hiyo nilishaweka kwa akili. So hata nipate jambo gani ama mtu amesema nini, mimi husema after all mimi niko unique kivyangu. Kitu ya kwanza nashukuru sana ni hii teknolojia yetu vile ambavyo inaendelea vizuri. Maanake kama mimi kiupande wangu kulingana na hali yangu, enyewe mi siezi shika jembe nikaenda kulima shambani. Na kuna mambo ambao tunaita kwa kimombo manual siezi fanya. So kazi zangu mingi inadeal na kompyuta. So kompyuta imenisaidia sana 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 maana hata wakati nilikuwa nasoma kompyuta sikujua kwamba itakuwa ndio kitu ambao labda itakuwa ni kama Inanisaidia kikazi ama kufanya mambo yangu. Maana huko ndio sasa, maana miguu yangu nayo kutype iko sawa, ni kama tu mikono. So unapata mambo mingi, wakati mwingi mimi niko kwa simu, niko kwa kompyuta. Wakati mwingi niko kwa simu, niko kwa kompyuta. Mara nyingi mimi kazi zangu nafanya tu kama nimeketi. So unanipata mimi ni tofauti na watu wengine ambao utapata lazima aamke, atembee, aende afanye. So kiteknolojia naeza sema imesaidia sana haswa watu ambao wanaishi na ulemavu kwa sababu imewarahisishia kazi. Mimi nikiwa mmoja wao imerahisisha kazi zao sana. Maana changamoto moja huwa ni mobility. Kutembea kwa watu ambao wanaishi na ulemavu, kutembea wengi wao ambao wako na physical disability, wengi tatizo huwa ni kutembea. Unapata kutembea ile speed, kwenda katika labda matatu ndio ufike kazini. Lakini sasa teknolojia imefanya kuwa unaweza work from home. Unapata unatengeneza ofisi yako kwa nyumba, unaweza fanya kazi kwa nyumba vizuri. So sio lazima ushinde kutembea ama sio lazima ushinde kuinua inua ama kupanga panga vitu. So kila kitu tu ni kubonyeza kubonyeza. So kwangu mimi imenisaidia sana na imekuwa ni ya maana kwangu sana kufanya mpaka niweze kulea mtoto wangu vizuri, kumsomesha na pia kupata chakula zangu cha kila siku na pia kuweza kunisaidia pia niweze kupanga mambo yangu ya hapo baadaye na kutimiza ndoto zangu hapo baadaye. So ninashukuru sana kwa hiyo. Kawaida kila mtu ana matarajio yake kwa maisha, kila mtu ako na zile ndoto zake anataka kutimiza kwa maisha. Kwangu mimi sana sana huwa ninapenda kukua kama ambassador wa watu ambao wanaishi na walemavu, ndio niweze kuwatia motisha, niweze kuwatia nguvu, na pia nikuwe mtu independent kwa maisha. Nikuwe mtu ambaye ninaishi maisha ambayo sitaki niseme sitegemei mtu kwa sababu hakuna mtu hategemei mtu, lakini niishi maisha ambayo at least ninaeza, kama ni mtoto wangu anaeza soma bila shida yoyote, kama ni maisha yangu naeza ishi bila tatizo lolote, ingawaje huwa hakukosi challenges hapa na pale, lakini hizo ndio ndoto ambao huwa ninaomba Mungu anitimizie, niweze kujihisi kwamba niko na legacy kwa hii dunia na pia kwa society. Nikifikia mahali nione kwamba kama ninaeza enda nchi fulani, mimi ndio na represent people with disabilities Kenya, naenda mahali mikutano ya people with disabilities, hiyo ndio kitu huwa ninapenda sana sana kwa sababu kila mahali huwa nikienda lazima upate 50% of people wamekuwa inspired ama wamekuwa motivated na maisha yangu. So huwa ninasema nikifikia hiyo kiwango, nitasikia nimeridhika sana kwa moyo wangu.
Is there any day umewahi fikiria hivi unaweza kuwa mwanasiasa?
Kuna wakati nilikuwa nimefikiria kukuwa mwanasiasa, hata kuna wakati nilikuwa nimeambiwa kwamba niongee na watu nipate, nikuwe representative wa watu ambao wanaishi na ulemavu, lakini nikaogopa siasa. Nikaogopa siasa sana. He, nikaona saa ingine, nitasikia vibaya sana. Nikiona sitaweza kuteta, sijui kuteta. Na lazima utete. Lazima ukuwe mtetezi. Though, nini upande wa leadership, kiongozi hiyo nayo naeza fanya vizuri sana. Mimi sijasoma sana, nimefanya like three diplomas. Sikufanikiwa kwenda campus, but at least nilijaribu. Nikasoma diploma in human resource management, ICT, na nikasoma sales and marketing management. Yeah, na tucourses twingine hapo pia, sijui ni kukua na uume ama ni nini kwa sababu nimefanya mpaka electronics. So hapo huwa sielewi. Lakini ni ile tu nilikuwa ninapenda sana kutengeneza amplifiers, radio, simu. Kuna time nilifika nilikuwa najua kutengeneza amplifier. So nikasoma hiyo electronics, so niko na hiyo knowledge ya electronics sana. Na pia, yeah, nimesoma soma short courses pia. Yeah.
Ngoja, unaweza tengeneza amplifier?
Najua kutengeneza amplifier, najua kutengeneza radio. Najua Kidogo kidogo tu.
Na simu yako ikiharibika unajitengenezea?
Mi nafunguanga natengeneza, ile inanishinda napeleka kwa fundi, kuna ile ingine siwezi, kuchomelea najua. Yeah, najua mambo ya capacitors, resistors, hizo, kutengeneza motherboards, hizo. Najua. Kukuwa na ulemavu ama vile ambavyo tunasaidika katika hii serikali yetu. Mimi personally nitasema kwa pangu. Pangu, tuseme individual, on individual level, tuachane na ile ati unapata bursary because bursary ni ya kila mtu. Maybe scholarship, anyone anaweza pewa scholarship. But when it comes to us ambao government inafaa kuinvest kwetu because for persons with disabilities tuko na talents. Unapata mtu hujabarikiwa side ingine, but we have very unique talents zenye zinaweza saidia growth ya nchi yetu vizuri. Kama sasa kwa mfano, naangalianga upande wa tax exemption. Hapo government imefanya kitu muhimu sana, jambo la muhimu sana, wametupea tax exemption ambayo inatusaidia. But sasa hii tax exemption iko limited. Secondly, iko na renewal. Sasa mimi kama mimi na renew tax exemption ya nini? Hakuna siku nitaamka nikuwe na kamkono kadogo. Hakuna siku nitaamka nikuwe na mkono. Hakuna siku utasema ati disability yangu kuna siku itabadilika. This is a permanent thing. Si ati nilivunjika mguu nikiwekwa chuma nitaweza kutembea ama nitashika crutch nitembee. But this is a permanent thing yenye wakati ninaenda renewal of that tax exemption na ninapata, tuseme renewal it's a process. So tuseme nimeenda renewal na maybe for like 4 months nimekuwa nikikatwa. Kama recently unapata there was an error ya hizo tax exemption whereby they expired kitambo na hatukujua. Unashangaa why unakatwa the PAYE, of which I'm not complaining, yes, but you see it's our right because that money inatusaidianga like to buy, kununua devices kama hizi, devices kama crutches, calipers, kulipa caregivers, zinatusaidianga sana. But something I want to emphasize on, like upande wa Inua Jamii. Kama mimi sijaipata Inua Jamii all through my life. There are people I know, they have very severe disabilities. Hawana hata hiyo 2000 hawapati. Again, for that 2000, sawa, it's better half a loaf of bread than no bread, but again, angalia the needs that we have. There is a person who needs a caregiver 24/7. Huyu mtu ako maybe ako na cerebral palsy, special diet, on medication, anatumia assistive devices, 2000 haiwezi nunua hata crutches, hata even caliper hata moja. So the government should really look into that. At least to make us comfortable, to make us feel like we belong to Kenya also, to make us feel like we are also adding to the growth of this nation. Like unapata kwa mfano nimeajiriwa mahali tuseme in a certain government office, caliper yangu imevunjika. Saa hizo siwezi kurepair hiyo caliper ni shida, ama kununua another one ni shida. So unapata hata kwenda kazini inanisumbua. Ama unapata mtu mwingine pia wheelchair imeharibika, haezi pata pesa ya kulipa wheelchair because every day ile mshahara anapata, hiyo mshahara inafaa imlipie caregiver, inafaa imsaidie those other sides. So I'm not saying that we are not given enough, but again, at least it's a consideration. At least something should be done, ndio tusipate a lot of negativity, because at the end of the day pia si tunapiganga kura. So pia si tunapigia our leaders kura. Na so tukiwapigia kura tuna expect pia wajue we are there. Also we are a percentage that's adding to this nation, to the growth of the nation. Na pia we are important people in this country. So that's a very major thing that should be looked into because vile tunaendelea kama walemavu hatuendelei vizuri. Hiyo nitasema tu kweli, we are not doing very very well when it comes to the vile ambavyo tuko considered. Yes, we are considered, but we are not doing well. Upande wa gender violence, Watoto walemavu unapata, watoto kwanza, wacha tuseme mambo ya watoto. Kwa familia one, watoto wanafichwa sana. So, kunafaa kukuwa na sheria kwamba, ama kunafaa kuwa a social worker in every village mwenye anajua boma fulani iko na mtoto ambaye amezaliwa na anaishi na ulemavu. So huyo mtoto from the word go, inafaa the people in charge waanze kumwangalia tangia akiwa mdogo, anaendeleaje, vile atasoma hadi wakati atafika mahali anajitegemea. Hiyo ndio sheria inafaa kuwekwa, ndio watu ambao wanaishi na ulemavu wasaidike zaidi. Secondly, upande wa gender violence ambapo nilikuwa nimesema, unapata sisi both male and female katika, acha niseme katika marriages ama katika mahusiano, unapata we suffer a lot. Because why? Unapata mostly mtu ambaye tuseme kuna wale like I know of people, mtu anachapwa sana na unaona ako na ulemavu, hiyo si ni kumuongeza ulemavu mwingine jamani? So unapata mtu anamchapa, anamtandika, ama wamekosana, ama anavunja vunja crutches zake. So there should be a law yenye ina govern people wenye wako na disabilities ambao wako kwa marriages. Because when it comes mtu amechukua kiboko ama mawe amekugonga, amekuongeza ulemavu mwingine. So wewe utakuwa wa nani? Ama amechukua crutches amevunja vunja, ama hata anazitupa, you know? So there should be that thing. There is a minimal cases of those things that are happening. The other thing ambao nina feel like inafaa kuangaliwa sana, deployment. Now, when the 5% iliwekwa kama kisheria kwamba inafaa kuwa kwa organizations ama institutions for persons with disabilities, kwamba every institution inafaa kukuwa na 5% of employees who are able differently. But unapata when it comes to deployment, they are not looked into because this employment yenye huyu mtu amepata, this is the only, tunaitanga the only home, the only friend that we have, because ukideploy ama ukifuta mtu ambaye anaishi na ulemavu, ni kumwambia rudi back kwa streets ukaombe, because hana any other hopes. Na tarmacking kwa a person with disability kutafuta kazi, it is a very big challenge. So that opportunity that we get, it's a one time opportunity. So when I would urge even the institutions, wakati mnafanya deployment ama wakati mnafuta persons with disabilities, ama wakati pia wanakuja kutafuta kazi, look for something, look for this, angalia something. Yes, sawa, anaweza kuwa unamweka sawia na wengine, lakini angalia ni nini haswa anaweza fanya katika hiyo kampuni ama katika the institution yenye inaweza add value. Hakuna vile ati mtu hataweza kabisa. There must be something. Hata ukimuuliza, "Now this is what we do, what can you do?" Haezi kosa kuwa people, there's so many things. Like kuna mtu anaweza kuwa hata supervisor, mtu anaweza kuwa an administrator, kama hawezi fanya those other manual things. Nowadays technology is so high, mtu anaweza hata tumia computer kufanya something. So always give us an opportunity and a chance, and always before you push us away, yeah, get to have something that can support us. So hiyo ni kitu ambayo ningeomba sana sana kisheria iangaliwe sana. Ule ujumbe naweza wapea wakati ninamalizia. Nataka niambie watu mjue the sky is the limit. Usijilimit ati kwa sababu umepungukiwa kiwango fulani. Usione ati ni kama hauwezi. The moment umejiambia hauwezi, hautaweza. Unafaa uweke strength kama sababu. You need to put strength like a reason to beat all the odds. So it's always good to be strong in everything. Hata wakati una feel like I can't, say I can.
Mimi zile vitu saa ingine nafanyanga at the end of the day najiuliza, mimi ndio nilifanya? Hata nikifanya vibaya saa ingine nasema wacha tu nifanye. Hata kuna siku nilipika chapo nikasema he, nitapika hata zitoke zinakaa letter D ni sawa tu, lakini nitapika. Yeah, so you have to be strong and pick up. Yani unaamka tu unasema I'm going. So that's a spirit. Ukuwe na positive spirit. Hata uwe mlemavu usikuwe mlemavu. It all starts with the desire. Unakuwa strong, unakuwa na that positive spirit. Like I can do it. If they can do it, I can do it. Afadhali mimi hushindwa kama ninafanya. Wacha nishindwe nikifanya. Wacha niambiangwe nilishindwa lakini alikuwa hapo alifanya akashindwa. But I was there. Mimi hata mahali ninafanya kazi nilifanya interview mara tatu. Wakiniambia bado hujahitimu narudi tena na apply naitwa tena. Naambiwa tena bado ya tatu. I think waliona wacha tuone venye anafanyanga. Here I am. So it all starts with what you want, the strength in you. Nimeshukuru sana sana sana, nimeshukuru sana kuongea na Etaya TV. Mbuya muno.
Tumebakisha.